E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course nakuletea ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa Apple Music Tanzania. Hope kwamba umesha ufahamu wa mtandao ambao umekuwa kusambazia muziki. Sasa kwa upande wa Tanzania, hizi hapa ndo ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri kinoma katika mtandao huo wa Apple Music. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior, all the way kutokea Chris Media 24. Tunzetu tukazifahamu ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri kupitia mtandao wa Apple Music. Of course ngoma ya 10 inaitwa Le Studio kwake Chris Brown ambaye ni Mnyamwezi kutokea Marekani, au sio bana? Lakini ngoma ya 9 inaitwa Olodumare ya kwake Joel Lwaga. Ni moja ya ngoma ambayo iliweza kutoka mwaka jana 2024 na mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri. By the way, Joel Lwaga ameachia ngoma mpya inaitwa Bila Shaka. Sasa tuendelee kusubiria tuone kama ngoma hiyo itaweza kufanya vizuri kushinda hii ambayo inaitwa Olodumare. Ya 9 inaitwa Looking for Love ya kwake Darassa, ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu yake Darassa inaitwa bana Take Away the Pain, akiwa amempa shavu Mbosso Khan. Lakini nafasi ya 7 ngoma inaitwa Wangu ya kwake Marioo akiwa na Harmonize, ikiwa ni ngoma yao ya 4 bana kufanya collaboration. Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Naogopa. By the way, ngoma ya pili ilikuwa inaitwa Far Away, ya tatu Disconnect, na ya 4 wamekutana kwenye albamu ya Marioo inaitwa The God Son, mkwaju unaitwa Wangu. Ya 6 inaitwa Joy is Coming ya kwake Fido, Mnyamwezi kutokea pale bana Nigeria. Ngoma ya 5 inaitwa Venus ya kwake Faceless, lakini ya 4 inaitwa Raho ya kwa Shallipopi, lakini ngoma ya 3 inaitwa Furaha ya kwake Harmonize ambayo ipo nafasi ya pili sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube pale, au sio bana? By the way, Harmonize ngoma hii imeweza kufanya vizuri, ina watu takriban milioni 3 kwenye mtandao wa YouTube Tanzania, au sio bana? Nafasi ya pili inaitwa Nairobi kwa Marioo akiwa na BN yo bana. Hapa ni moja ya ngoma ambayo inapatikana kwenye ile albamu ya kwa Marioo inaitwa The God Son. Ya kwanza ni Me Too ya kwake Abigail Chams akiwa na Harmonize, ngoma inaitwa Me Too. Kwa upande wa Apple Music Tanzania imekamata nafasi ya kwanza.